Zaidi imenifanya nifanye kazi kwa juhudi na niwe nazingatia. Imenifanya hata nipunguze totals kidogo, unajua. I gotta be honest, right? Yeah, imenifanya nitulie kwa sababu najua na watoto alafu wananitegemea, alafu mimi nikiwa kama mzazi lazima niwatengenezee future nzuri, maisha ya baadaye, ili kesho na kesho kutwa waseme kama tulikuwa na baba yetu akatuwekea misingi hii na hii. So imenifanya pia ni pengine ndio imenipa akili ya kuwa na record label na vitu tofauti tofauti. So na namshukuru mzazi mwenzangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa watoto na nawapenda sana.
Ungependa watoto wako pia wakuwa wasanii ama wafanye kazi nyingine?
Mtoto wangu wa kiume ningependa awe msanii. Mtoto wangu wa kike sitaki awe msanii.
Kwa nini? Kwa nini mtoto wa kike asiwe msanii?
Watamla sana.
Huh? Oh my God.
Unajua Kenya kuna
Unajua mwanamke kama mwanamke anakuwa kweli anakuwa anatongozwa na watu tofauti tofauti, lakini unapokuwa sasa ni msanii watu wanakujua wanakuwa wengi, watu wanakujua wanapokuwa wengi na kutongozwa kunakuwa kwingi. Sasa wataniua kwa pressure.
Tiffah huyo.
Huyu jamaa alikuwa before awali alikuwa fisi sana. Unajua fisi ni nini? Hapa Kenya kuna anaitwa team mafisi.
Oh.
Sasa kabla wewe ulikuwa fisi pia wewe?
Swali tamu hilo, swali tamu.
Unajua ukiwa kama mwanaume lijali na especially kwenye position kama yangu kidogo, lazima lazima it was right.
Crazy.
So nilikuwa katika kutafuta tafuta until nikampata Zari, nao nimetulia.
Pole sana, hivi majuzi Zari amefiwa. Na wengi walikuwa wakasema sasa alimtembelea akiwa hospitalini, sasa amefiwa, labda Diamond hatakuja.
Yeah. Well, kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu na mpaka sasa hivi umekuwa ni wakati mgumu kwa sababu nilikuwa niko booked muda kidogo kuhusiana na Koroga Festival na msiba umetokea. Sasa kucancel tu ghafla show ya watu, unajua inawezekana ukapata taswira tofauti, wengine wakachukua tofauti, sikuwa na jinsi. So lakini niliongea na mzazi mwenzangu akanielewa, lakini nikimaliza hapa show tu na nitaenda Uganda kwa sababu ya mazishi kuzika. Baada hapo ndo nitarudi nyumbani. Yeah.
Pole sana.
Shukrani.
Tunaangalia relationship yenu kwenye Instagram. Wengi wanafuatilia sana ama mfuatilii? Wacheni kuangalia relationship za wasee nyinyi. Najua wengi wako na maswali, lakini what kind of relationship do you have outside of Instagram? Manake tunaona mara nyingi mmeenda mahali, mmesafiri, mkiwa nyumbani, wewe na Zari na watoto ni vipi?
Well, nachompendea Zari ni kwamba mtu anajua kuna maisha ya social media na kuna maisha ya ukweli. Maisha ya social media of course lazima mta show off, lakini tukirudi huko lazima tule mlenda bro, tule ugali, unajua yale mengine yabaki kwenye social media.
Nice.
Au vipi?
Oscar, Oscar, Oscar.
So ni mwanamke ambaye anajua ku balance budget. Ni mwanamke ambaye anajua kuna leo kuna kesho, kwa sababu mtu yote lazima aogope kesho. Leo tuko tunacheka tunafurahi, leo Mwenyezi Mungu katupa kidogo, so kesho tutakuwa nacho. So ni mwanamke ambaye ananisaidia kucontrol kidogo anachokipata, na ndio maana nakuwa nampenda. Yeah.